Wazazi wako, watunze wazazi wako katika jina la Yesu. Hizi chuki ambazo umetengenezewa na wahubiri na majirani na waonaji, wachana na chuki hizo, hazipo na hazisaidii chochote. Penda mama, muombee mama, saidia mama, simama na mama. Amesimama na wewe wakati ulikuwa haujielewi, amekutunza wakati ulikuwa haujitambui, amekuombea wakati ulikuwa haujielewi. Leo hii ndio umejielewa na bado unaanza kusema eti mama wewe ni mchawi. Waliniambia wewe ndio unakalia nyota yangu. Sikia nikwambie, ondoa hiyo ujambazi na ukora. Kama mama ingekalia nyota yako leo hii haungekuwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nikuulize, wewe umeshuhudia mangapi kwa TV? Wamama wakitupa watoto kwa choo, usimekuwa mshuhuda? Wamama wakiua watoto wao, si umekuwa mshuhuda? Wamama wakitupa kwa maji watoto wao, si umekuwa mshuhuda? Wamama wakitoa mimba, si umekuwa mshuhuda? Mbona mama yako hajatoa mimba yako, hajakutupa kwa choo, hajakutupa kwa maji, na leo hii unavaa kitenge na kushika, ndio narudi kusema ya kwamba mama ni mchawi. Ushindwe na ulegee katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
So penda mama. Leo mama yangu angekuwa hapa ningemfanyia hata kitu, lakini Pastor Joy yako. Sema haleluya. Pastor Joy yako. Sema amen. Pastor Joy yako. Nasikia nikwambie, ukiona mama yako hayupo, huyo mke wako ndio mama. Penda yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na wanaume, acha niwaambie, wamama wana kitu very special ambao hamjawahi elewa. Leo nataka nikueleweshe kwa sababu leo ni siku ya mama duniani. Sema haleluya. Na nataka nikufunze jambo hili, majukumu ya mama kwenye familia. Majukumu ya mama kwenye familia. Sasa acha wazee na wamama niwaonyeshe kitu mlikuwa hamjawahi elewa. Juu ya kwamba wamama wana kitu special ambao hamjawahi elewa. Mimi nimeitambua. Bwana Yesu asifiwe. Unaonaje Arade leo hii kama si Mungu ni muweza yote? Unaonaje Arade leo hii afanye, tuseme Arade ameoa kwa mfano, na mke wa Arade akishika mimba akianza kutematema, Arade pande hii ndio matiti inafura. Bwana Yesu asifiwe. Kamimba kakisonga, Arade ni matiti zinafura. Sasa mama anazaa, Arade ananyonyesha. Wewe unaonaje hiyo? Watoto wanasema ingekuwa poa. Lakini acha nikwambie, leo hii kama Mungu anaweza badilisha, afanye ya kwamba mwanamke asizae. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume ndio abebe mimba, azae, anyonyeshe, alee. Leo hii wanaume wanaweza omba maombi kama haya ya kwamba Mungu unifanye mwanamke. Hiyo maombi inaweza ombwa na kila mwanaume, kwa sababu hakuna mwanaume anaweza zaa mtoto wa kwanza arudi wa pili. Sikudanganya. Ataambia daktari ya kwamba kila kitu concerning uzazi toa, nibaki maisha yangu. Sikudanganya. Hao wamama wanapitia changamoto kubwa, lakini Mungu amewapa neema ya kutubeba. Tuwapigie makofi tena zaidi. Mungu amewapa neema ya kutubeba. Wamama mubarikiwe na Mungu, na Mungu awalinde. Mungu awalinde katika jina la Yesu, awape amani katika jina la Yesu. Wamama wamebeba sehemu kubwa katika jamii. Hebu angalia, Bwana Yesu asifiwe. Angalia mumama, piga hii picha. Munaenda na yeye kwa shamba na mzee, na baadaye munaima wote, na do you know ya kwamba mama ndiye anabeba jembe mbili, mzee tu anafuata nyuma na kapanga. Tena mama amebeba maji na tamu ya chai na maboni ya jana. Bwana Yesu asifiwe. Na jembe ngapi? Mbili. Na baadaye mzee anashika kapanga na karedio anaweka kwa makoto, ndio hao shambani. Sasa wanalima, mama analima na mtoto. Jina la Mungu libarikiwe. Sio kama mnaelewa haya mambo. Na baadaye katika kulima ananyonyesha, na baada ya kutoka shambani wanarudi mama na kuni na mtoto mgongoni na jembe mbili na kibuyu ya maji na mabona ametoa shambani, wanarudi nyumbani. Wakifika nyumbani, mzee anakaa kwa karedio, mama anakimbia jikoni. Bwana Yesu asifiwe. Atengeneze chakula, alete maji ya kuoga. Hebu niwaulize, Wamama wabarikiwe. Nasema wamama mubarikiwe. Bwana awatunze, awape amani na furaha katika jina la Yesu. Nyinyi ni wa muhimu na ni wa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ona nikushangaze jambo lingine. Sema haleluya. Wanandoa msinipige mawe. Leo ni siku ya wamama. Sema amen. Angalia, miongoni mwa ndoa 10 ambazo zinavunjika kwa sababu ya kitendo cha kutoka nje. Unanisikia? Naweza sema 90% ni wazee wanavunja ndoa, sio wamama. Narudia, miongoni mwa ndoa 10 ambazo zinavunjika kwa kitendo ya kutoka nje, 90% ni wazee wanavunja, si wamama. Inaja wale mama ako tayari akipata mzee wake na mtu anyamaze na life ya ndoa iendelee, lakini baba hayuko tayari. Wamama ni wavumilivu kwa kiwango ya hali ya juu ambayo inashinda mpaka sisi wazee. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wamama Mungu awabariki, ni wavumilivu. Mzaki kupata na mtu ya wenyewe siku hiyo hiyo hautaingia, lakini mama anaweza akakupata na akaimeza na ndoa ikaendelea. Hawa mama tuwapigie makofi mazuri. Hawa mama ni wa baraka, ni baraka ambayo Mungu ametupa, ni zawadi ambayo Mungu ametupa. So tuelewe kuwatunza kwa sababu ni baraka ambayo Mungu ametujalia. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu angalia wale ambao mmeandika wafanyakazi. Mfanyakazi wa chini analipwa pesa ngapi? Mbona mmenyamaza? Kwa mwezi. Wa chini analipwa pesa ngapi? Wa chini analipwa 3,000. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mwenye analipwa 3,000 sio kwamba anafanya zile kazi zote za mama. Anafanya kidogo na mama anarudi kusupport. Sio kama unaelewa hiyo. Anafanya kidogo na mama anarudi kusupport. Lakini swali ni mama analipwa pesa ngapi? Amewahi kataa kazi? Bwana Yesu asifiwe. Sikia Francis amesema ni mama. Huyu mama mumuheshimu sababu ni mama. Muheshimu sababu ni mama. Karibu lakini anafanya. Tena hafanyi kwa manunguniko na anafanya na moyo wake na halipwi. Na yule mwenye analipwa wako na yeye anapewa akiona, na wengine wao ndio wanawalipa, lakini yeye hadai mshahara na anafanya kwa moyo. Penda hawa wa mama. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye unatolea heshima, unaaibisha mama ambaye Mungu amekupa, ole wako. Penda huyo mama sababu ni baraka katika maisha yako. Ni baraka na ni kipawa Mungu amekupa. Ni tu haujawahi realize. Bwana Yesu asifiwe. Ni baraka Mungu amekupa. Nimalize kwa hiyo niseme namna hii. Ni nani huyu? Bwana Yesu asifiwe. Ni nani huyu anaweza acha wa kwao? Bwana Yesu asifiwe. Unajua wazee hamwachangi kwenu. Umwambie Yesu afume. Nyinyi hamwachangi kwenu. Ndio maana unajenga kwa boma, unaleta msichana ya wenyewe kutoka Kapenguria kwa hii boma. Yeye ameacha wa kwao akakufuata wewe na familia yako. Na mwanaume gani huyu? Leo hii tuseme kwamba mwanaume atoke Webuye aende aishi kwao na msichana Eldoret, mtasemaje? Ameolewa, amerogwa, amekaliwa chapati. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niwaulize wanaume, hii akili yenye mko nayo juu ya kwamba na hawa mama wana akili sema, hata wengine wanatuzidi elimu, lakini wamekubali kunyenyekea, tuwaoe na tuwakalishe kwenye tunataka. Hawa mama Mungu awabariki. Sema amen. Jipigie makofi kama wewe ni mama kwa jina la Yesu. Nasema jipigie makofi, shangwe na vigelegele kama wewe ni mama katika jina la Yesu. Hawa wamama ni wa baraka. Hawa wamama ni wa baraka. So angalia, nataka nikufunze jambo hili. So wakati ambapo tunakumbuka wamama ama siku ya wamama ulimwengu mzima, tunakumbuka majukumu ya wamama katika familia. Tunakumbuka majukumu ya mama katika familia. So ninaposema mama, nazungumza wale ambao wamezaa, hata wale ambao wanatarajia kuwa mama. Nazungumza nini? So kuna majukumu katika familia. Na majukumu ya kwanza ya mama katika familia ni haya.
Majukumu ya kwanza ya mama katika familia, mama ni mwalimu wa mtoto ama mama ni mwalimu ya watoto. Hiyo iandike. Tuna muda mchache, nataka nikuongeleshe mambo mawili tu ya nguvu. Mama ni mwalimu wa mtoto, sema amen. Mama ni mwalimu wa mtoto, hiyo jizingatie. Mama ni mwalimu wa mtoto ama wa watoto. Sasa kuona mama ni mwalimu wa mtoto haimaanishi baba hawezi kuwa mwalimu, lakini elewa jambo hili, neema ya kufunza mtoto Mungu hakuiweka ndani ya baba, aliiweka ndani ya mama. Narudia, neema, nguvu, uwezo ya kufunza mtoto Mungu hakuweka ndani ya baba, aliweka ndani ya mama. So unaposherehekea siku ya mama ulimwengu mzima, elewa ya kwamba mama una sehemu kubwa ndani ya familia ya kuelimisha watoto ambaye umewazaa. Jinsi Mungu amekupa uwezo ya kuzaa huyo mtoto, ndivyo jinsi amekupa uwezo ya kumfundisha, ya kumuelimisha, ili awe yule ambaye dunia inaweza kutamani na kufurahia. Bwana Yesu asifiwe. So wamama mna kazi. Ndiyo maana ninaogopa wakati naona mama wa kufoka, ninaogopa sana, sababu kazi ya kufoka si ya mama, ni ya baba. But mama amepewa uwezo ya kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Salimia jirani yako, mwambie mama amepewa uwezo ya kufundisha. Ndiyo maana wengi katika maneno mnayakumbuka, mnakumbukanga ya mama kuliko ya baba. Sio kama niko right. Mnakumbuka ya mama kuliko ya baba. Ndio maana mnaona nasikia nakwambia eti mama aliniambia, mama aliniambia. Sikia wa mama, Mungu amewapea neema ya kufunza hao watoto ambao mnawazaa. Hiyo neema haiko ndani ya baba, iko ndani yako. Acha nikupe maandiko. Proverbs chapter 6 verse 20 to 22. Proverbs chapter 6 verse 20 to 22. Nani tutasoma naye? Ndio twende vizuri. Proverbs chapter 6 verse 20 to 22. Arade, utamsaidiaje rafiki yako? Proverbs chapter 6 verse 20 to 22. Aha. Nani tunaweza soma naye? Sister wa Jesus. Methali, umepata? Nataka wewe usome.
Methali 6 kuanzia 20 hadi 22 inasema, mwanangu, shika maagizo ya baba yako.
Yes. Aha. Pandisha sauti.
Mwanangu, shika maagizo ya baba yako,
Yes. Mwanangu, shika maagizo ya baba yako. Aha.
wala usiache sheria ya mama yako.
Ngoja, shikilia hapo. Mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Angalia sasa, nani mwenye ako na NIV? Kunaye? Kuna mwenye ako na NIV? Hiyo verse 20.
Yangu inasema, mwanangu, zishike amri za baba yako,
Yes. Aha. Zishike amri za baba yako. Yes.
wala usiyaache mafundisho ya mama yako.
Aha. Hapo sasa ndio nilikuwa natafuta. Rudia tena.
Mwanangu, zishike amri za baba yako,
Mwanangu, zishike amri za baba yako,
wala usiyaache
wala usiyaache mafundisho ya mama.
mafundisho ya mama yako.
Sasa nataka uone, baba anatoa amri na mama anafundisha watoto. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hii kitu, baba anatoa amri lakini mama anafundisha watoto. Sasa mama akilegea katika upande ya kufundisha watoto, elewa ya kwamba watoto wanaharibika. Sasa uharibifu ya watoto haiko konsani na baba, iko konsani na mama. Sababu mwalimu sio baba, mwalimu ni mama. Bati baba amepewa uwezo ya kutoa command, ya kutoa sheria ambayo anasema kwamba usiguze hii, amemaliza. Bati mwenye atamfundisha kwa nini usiguze hii na uiweke wapi ili iwe sawa, inategemea mafundisho ya mama.
Na leo hii tuna kizazi ambacho kimeharibika. Hakijaharibika kwa sababu ya kitu kingine, kimeharibika kwa sababu mama hajachukua nafasi yake katika jamii ya kufundisha watoto ya wapasayo na yale ambayo hawapasi kuyafanya katika maisha yao. Basi tumeacha kizazi. Angalia leo hii ticha, tunafundisha watoto shuleni jinsi ya kuvunja ungo na tunawafundisha kwa matendo, na bahati nzuri mwenye anawafundisha ni kijana au ni baba, na anafundisha watoto wake wasichana kwa matendo jinsi ya kuvunja ungo, ambayo hili halitakiwi shuleni, linatakiwa nyumbani. Mama kae na mwanaye amueleze 1 2 3 kulingana na kile anataka mtoto wake awe. Anasema mama hutoa mafundisho. Salimia jirani yako, mwambie mama, una kazi ya kufundisha. Una kazi ya kufundisha. Hebu rudia tena hilo andiko shahidi.
Verse 20 nasema, mwanangu, zishike amri za baba yako.
Aha. Yes. Zishike amri za baba yako. Sasa elewa, baba anatoa amri. Kwa mfano, baba anakuja anasema ya kwamba hizi pazia zote teremsha na zioshwe. Ukimuuliza zinaoshwaje, hata wenda hajui. Ukimuuliza ziliwekwa hapo aje, hata wenda hajui. Sasa mama ni inabidi akuje nyuma ya ile amri ya baba, awaambie ya kwamba msivurute, tafuta kiketi muweke upande juu na ufungue kale kakamba kajuu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu baadaye utoe nini kate na kuziosha hizi, msizichanganye na hizi, ili msiweke pamoja na hii, kwa sababu hiyo rangi yake ita-affect hii. Hiyo ni mafundisho ya mama, si mafundisho ya baba. Bali baba anatoa amri ya kwamba nikienda tawi nikirudi nisipate hizi kate zikifanana hivi. Amemaliza. Basi mwenye atarudi nyuma aweke mafundisho ya jinsi kazi hii inaweza fanyika kwa ubora ni mama. Bwana Yesu asifiwe. Ni mama. Wamama wana sehemu kubwa sana katika familia. Sasa angalia nikwambie mama, maneno yako kwa mtoto hayatupwi. Maneno yako kwa mtoto hayafi. Kuna kazi inaenda kufanya katika ukuaji, katika ubora wa mwanao. Hebu soma 21.
21 nasema, yafunge katika moyo wako daima,
Yes. Yale maneno ama yale mafundisho ya mama yafunge katika moyo wako daima. Aha.
yakaze
Yes.
kuizunguka shingo yako.
Ya kazi yazungu. Kumbe mafundisho ya mama yanazungukana shingo ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Yanazungukana maisha ya mtoto. Ndiyo maana wengi tunakumbuka ya mama kuliko ya baba, kwa sababu ya mama yana nguvu katika moyo wa mtoto, yana nguvu katika maisha ya mtoto. Nataka nikwambie wewe mama, usinyamaze kunenea mtoto wako, muongeleshe, mufundishe, muelimishe, hata kama inaonekana ni kama hakusikii. Maneno hayo kuna wakati yatamrudia, yazungumze na yeye, hata wakati ambao hautakuwa na yeye, maneno haya yatakuwa pamoja naye. Nani aseme amen? Ah, tuendelee.
22 nasema, unapotembea yatakuongoza.
Yes. Unapotembea, sikia yale mafundisho ya mama wakati tunatembea yanatuongoza. That is why uko jinsi ulivyo kulingana na chenye mama alikufundisha. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Uko jinsi ulivyo kulingana na chenye mama alikufundisha. Mama ni wa muhimu katika familia. Ndiyo maana mtoto anaweza kosa upendo ya baba akaishi na akaendelea vizuri, but akikosa upendo wa mama kuna kiungo kinatenguliwa ndani yake, sababu upendo wa mama ni wa muhimu katika maisha ya mtoto. Neno la mama ni la muhimu katika maisha ya mtoto. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe umeona watoto ambao wamelelewa na baba peke yake ni tunyang'au kwa mtaani, hatuna mbele na nyuma. Nikini mkiangalia leo nakwambia kitakutoa macho. Hajafundishwa, sababu amejaa amri za baba ya kwamba usiguze, ukiguza hapa nitakuchapa. Hiyo ni amejaa. Basi mwenye amelelewa na mama amefundishwa, anajua namna na jinsi ya kuyaongoza maisha yake. Sasa anasema hayo mafundisho ya mama utembeapo yatakuongoza. Bwana Yesu asifiwe.
Utembeapo yatakuongoza. Aha.
Anaendelea akisema, unapolala
Yes. Ehe.
yatakulinda.
Unapolala yatakulinda. Madani yale mafundisho ya mama. Unaona jinsi mama wewe ni muhimu na maneno yako ni ya muhimu kwa mtoto. Imagine mtoto ako Kampala na wewe uko hapa Kenya, lakini neno la Mungu linasema yale mafundisho uliweka ndani yake, one, akitembea yanamuongoza, akilala yanamulinda. Yanamulinda kwa njia gani? Anapofikiria kuchangamana na wengine afanye kile wanachokifanya, ile sauti ya mama inarudi ndani yake, inamwambia hilo usifanye. Bwana Yesu asifiwe. Hilo usifanye, njia hii usiende, jambo hili usishiriki. Kwa sababu gani? Alifundishwa na mama yake. Aha, malizia.
Anasema unapoamka yatazungumza nawe.
Yes. Ehe. Unapoamka yatazungumza nawe. Kama umekaa karibu na mama, salimia mama, mwambie usiache kufundisha mwanao. Mwambie toa mafundisho kwa huyo. Wengi mnangojea wewe watu wazima eti ndio utamuongelesha. Ongea na yeye. Jua ya kwamba huyu Faraja anaelewa jambo baya na anaelewa jambo mzuri. Ndio maana ukimfokea analia na kanaogopa. So kamefundishwa na nani? Hiyo dhamira ndani yake iko. So mfundishe, nena na yeye, mzungumzie maneno hayo. Akitembea yatamulinda, akilala yatamuongoza, na akianguka yatazungumza naye. Maneno ya mama. Tupigie wamama makofi mazuri kwa jina la Yesu. Hawa mama ni walimu. Sasa uwezo huu ya kuelimisha mtoto Mungu hajauweka ndani ya mzee, hajauweka ndani ya baba, ameuweka ndani ya mama. Sasa muone mahali wa mama tunakosea na watoto wetu wanaharibika, na bado unaona mama anakuja kanisani, eti pastor, mtoto wangu amenishinda. Wewe ndio umeshinda mtoto, si mtoto amekushinda. Sasa umepewa ability, ukapewa grace ya kwamba neno lako lisikizwe ndani ya masikio ya mwanao, bado umeshindwa kuongea. Sasa sikia nikwambie.
Nimalizie 23 inasema, kwa maana amri hii ni taa, mafundisho haya ni mwanga, na maonyo ni damu ya njia ya uzima.
Yes. Sikia, amri hii ya baba sasa ni taa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuchukue kwa mfano ya kwamba si mnajua balbu, si mnaelewa balbu? Anasema amri hii ni taa, maana yake ni balbu, lakini anasema mafundisho haya ni mwanga. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha nini? Baba ana provide balbu kwa mtoto, but mama naye ana provide mwanga ndani ya ile balbu. Sasa imagine una balbu yenye haina mwanga na watu wanajipiga kifua, eti nitaenda mbali, nitapenya, nitafaulu. Aje sasa? Sababu baada ya kutangaza hayo yote unatembea gizani. So anayefanya ya kwamba mtoto asitembee gizani ni mama. Kupitia mafundisho anaiweka nuru katika njia ya maisha ya mtoto wake, anaiweka nuru katika kazi ya maisha ya mtoto wake. Na nuru inakuja saa ngapi? Kwa kuweka mafundisho ndani yake. So haupotezi, unawekea mtoto nuru ili kesho anatembea ndani ya mwanga na wengine wakitembea gizani. Sawa, wengine wana balbu ambao ni makemeo, ni maonyo ya baba, but hawana mafundisho ya mama. That is why Mungu amekupa nafasi ya kuwa mama kwa hiyo familia, ili ulete nuru ndani ya familia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu umewahi ona mwanaume mwenye hana mke ama mjuangi hizi vitu? Bwana Yesu asifiwe. Utoke tu hapa kwa ibada na umpige surprise, mwambie kwamba twende kwako, utashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Sufuria yenye alipikia ugali siku 3 zilizopita iko tu hapo karibu na mlango. Kwa sinki unapata kitu. Yaani Bwana Yesu asifiwe. Yaani akikunywa chai kwa kikombe, akirudi kukunywa tena anapitisha kwa maji afanye hivi. Anamwanga na baadaye anachota chai kwa thermos. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni maisha ambayo hayana nuru, yamejaa giza. But ashukuriwe Mungu mwenye ametupea wamama.
Wametuletea nuru katika maisha, wametuletea mwanga katika maisha. Ndio maana unaweza onekana jinsi ulivyo, kwa sababu nuru imeingia. Wewe hujawahi ona mwanaume akioa, hata kama ananga pesa, kuna kafreshia tu kana kujanga. Ukijiuliza kanatokanga wapi? Nuru imeingia. Hao wamama wabarikiwe kwa jina la Yesu. Nasema wamama wabarikiwe katika jina la Yesu. Wameleta nuru katika maisha yetu. Lakini malizia hiyo 23, kuna kitu kingine ya mwisho hapo.
Alikuwa anasema na maonyo ya nidhamu ni njia ya uzima.
Aha. Ehe. Unaona, maonyo ya nidhamu ni njia ya uzima. Jina la Bwana libarikiwe. Na hili niwaambie wazazi wa mama, Mungu ametupea. Usiogope hii vitisho watoto wanakutisha, eti nitajinyonga, nitatoroka. Hiyo vitisho wachana nayo. Pea mtoto nidhamu, mupe maonyo, fundisha yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kama atatoroka, atoroke kwa sababu ya mafundisho nampea. Huyu mtoto hakuna mahala anaenda. Ametuambia ya kwamba akiwa njiani, yale maneno yatamuongoza.
Anazungumza.
Akitembea yatamuongoza, akilala yatamulinda, akiamka yatanena na yeye. So anaenda wapi wewe? Ni vitisho. Mupe maonyo, fundisha yeye. Akikwambia najinyonga, isikuogopeshe. Akikwambia nitatoroka, hata kama taenda atarudi mwenyewe, sababu yale maneno wani yatamulinda. Hakuna chochote atakuwa, lakini tu yatamuongoza, hawezi akapotea. Lakini three yatazungumza na yeye, yakimwambia rejea nyumbani. Jina la Bwana libarikiwe. So wazazi, msijae hofu hizi vitisho na eti najinyonga. Mimi namwambia maisani kujinyonga, niambie nikuletee kamba zote za tauni. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitisho, hata wao wanataka kuishi, but anajua akikanyaga hiyo waya unakuwa powerless, na baadaye anafanya upuuzi wake. Unajua unatusomanisha. Hey, kwanza wale ambao mmeokoka mko kwenye danger. Mtoto anakuambia eti daddy ni pepo, eti ni shetani. Sasa wewe unafunga na kemea pepo. Kumbe mtoto ndani ya blanketi anakucheka. Anasema endelea kukemea, endelea kukemea, takaonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Wewe fundisha mtoto. Eti nakemea pepo, nakemea pepo. Vitu vingine si pepo, wanawaenjoy. Ni kwa sababu wanajua mmeokoka. Kila kitu muna categorize in spiritual. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kila kitu unakiona rohoni, unakiona rohoni. Sasa wewe unakemea pepo ndani ya mtoto asubuhi, pepo ya kiburi asubuhi, ya wizi mchana, ya maneno mabaya jioni. No, fundisha. Fundisha. Anasema mama anatoa mafundisho. Salimia jirani yako, mwambie baba anatoa sheria. Mwambie vizuri kwamba baba anatoa sheria na mama anatoa mafundisho. So mama na masheria si yako, wewe fundisha. Na kuna wababa siku hizi ambaye hawezi kufokea mtoto. Eti unajua sijui siku hizi mumewaita majina baba, mama, so hawezi Yesu we. Toka hapo, haulei unaharibu. Baba anatoa sheria, mwambie kwamba hapa usiguse. Imagine katoto kanarukia TV, kanapasua, na bado unasema eti baba pole wewe. Na akipasua ya jirani, jirani atamwambia pole, utanunua. Bwana Yesu asifiwe. Unapata katoto kanakanyaga ndani ya sufuria na baadaye kanakaa ndani yake, na bado unasema eti baba pole. Toa maonyo, ajue kwamba hii ni sufuria, haikanyagwi ndani, inalindwa kwa sababu inaleta chakula. Bwana Yesu asifiwe. Lea mtoto. Acha niwaambie wazazi, kuna wakati hao watoto hamtakaa na wao. God bless you wise man. Pigia wise man makofi mazuri kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya. Na hii neema iandamane na wewe baba. Sikia niwaambie wazazi, lea mtoto kwa njia ukijua ya kwamba kuna miaka hautakaa na yeye. Kuna miaka hautaishi na yeye. Na wale ambao ataishi na wao si wazazi wao, hana damu yao. Inamaanisha nini? Watamtreat kwa kile ambacho amefanya. Akifanya kosa watamwadhibu. Na Waswahili wanajua, wanasema asiyefunzwa na mamaye si babaye. Sababu Waswahili wanajua baba hatoi mafundisho.
Asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na nini? Ndio maana leo ulimwengu inawafundisha watoto wenu, na baadaye unajaa machozi ya damu kwa madhabahu. Eti pasta nimwombee, ombea mwanangu. Ulifeli kwa malezi, ulifeli kwa malezi. That is matokeo lazima mtayabeba, sababu umefeli katika kulea. Bwana Yesu asifiwe. Lea watoto kwa njia ambayo inafaa. Leo tuna watoto ambao wanatusumbua kanisani. Do you know kwa sababu gani? Wazazi wa mama hamjafundisha watoto. Inakugharimu nini mama kaya hii kukaa na mtoto? Mwambie kwamba madhabahuni si mahali pa kuchezea. Kanisani si mahali pa kuchezea chakarongo. Tukienda chache tumeenda chache. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana leo hataisikia, bali kesho ataisikia. Na akielewa utapata kwamba mtoto ana nidhamu, na hiyo nidhamu anaenda nayo hadi kwa utu uzima. Angalia mtoto wako, kaa chini na yeye, mwambie kwamba kijana, siguse matiti yako, mwambie. But today mumenyamaza tu, unapata katoto kama miaka 3 ameshikana na kijana, na kijana kamkono ameingiza huko ndani, anachekecha tu. Wametuambia chekecha uchawi, kuliko wachekeche uchawi wanachekecha mwanao. Bwana Yesu asifiwe. Na bado unakuja madhabahu unasema tu, oh, nakemea roho ya usharati ilikuwa kwa familia yetu. Hakuna mambo ya usharati ilikuwa kwa familia. Ulifeli kufundisha mwanao. Fundisha mtoto wako. Vijana wanaweza kuwa marafiki ndio, bali kuna mipaka. Mwambie mtoto wako kwamba kuwa na mipaka. Usitembee kwa giza na mtoto kijana na wewe ni msichana, haiwezekani kutembea kwa, imagine wanaachanga hizi njia, wanaenda wanapita huko, ukienda leo kwa hizo misitu, imagine. Bado unajiuliza wamekula nini? Hamjawafundisha. Salimia mama, mwambie mama, wewe ni mwalimu. Mwambie uko na anointing ya kuelimisha mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Jeremiah chapter 9 verse 17 to 20. Hey, mama umeona kazi yako. Hey, jua ya kwamba wamama, acha niwaambie jambo hili. Mwenye na uwezo wa kuelimisha mtoto msichana kuhusu wanaume, it is you. Kwa sababu wewe umekaa na baba yake, unaelewa wanaume wako namna gani. So una uwezo wa kukaa na yeye ukamwambia kuhusu wanaume. Mwenye na uwezo wa kuelimisha mwanaume kuhusu wasichana, it is you, because wewe ni mwanadada kama wale wenye anakimbilia. So una uwezo wa kukaa chini na yeye ukamweleza. Lakini shida mumewaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Ukikaa na yeye uone anabadilisha uso, unasema eti hey, atajinyonga, atatoroka, ataacha shule, hakuna mahala naenda. Hata Waswahili wanasema ukweli inauma, lakini huwa inasinki ndani ya moyo. Baada ya kumeditate ile ukweli ambao umemzungumzia, anarudi kwa laini. Jina la Bwana libarikiwe. Fundisha, fundisha watoto. Jeremiah chapter 9 verse 17 tusome to 20. Nani amepata? Shadi umepata?
Jeremiah chapter 9 verse 17 to 20 inasema, hivi ndivyo asemavyo Mwenyezi Mungu, Mungu wa majeshi ya mbinguni.
Usikie neno hili pole pole tu bila haraka.
Fikiri sasa, waite wanawake
Waite wanawake
waombolezaji waje,
waombolezaji waje, in other words, intercessor waje.
waite wale walio na ustadi kati yao,
Waite wale walio na ustadi ama na hekima au na maarifa au na uzoefu kati yao, wafanyeje? Waje.
nao waje upesi, waomboleze juu yetu,
Waomboleze juu yetu. Yes.
hadi macho yetu yatiririke machozi na kope zetu zibubujike maji.
Aha. Yes. Aha. Yes.
Sauti ya kuomboleza imesikika kutoka Sayuni.
Yes. Yes.
Tazama jinsi
Aha.
tulivyoangamizwa.
Aha.
Tazama jinsi aibu yetu ilivyo kubwa. Ni lazima tuihame nchi yetu, kwa sababu nyumba zetu zimekuwa magofu.
Yes. Yes. Verse 20.
Basi enyi wanawake,
Aha. Sikia sasa, basi enyi wanawake.
sikia neno la Mwenyezi Mungu.
Yes.
Fungueni masikio.
Aha.
Fungueni masikio yenu msikie maneno ya kinywa chake.
Yes. Aha.
Wafundisheni binti zenu.
Sikia, kumbe Shadi, simama kwanza hapo kidogo.
Yes.
Ndio naelewa Francis, wale wanawake waliitwa, Bwana Yesu asifiwe, ni wanawake ambayo ni wazazi. Sio kama unanielewa? Ni wanawake ambayo ni wazazi. Alafu namba 2, wana ustadi ama wana uwezo, wana nguvu, wana uelewa, wako na hekima. Sasa baada ya kuwaita ili waweze kuomba, waombolezee nchi yao ambaye imekuwa mahame, ambaye imekuwa magofu. Lakini ona kitu Bwana anawaambia, anawaambia msiombe tu peke yenu, waite wanawake binti zenu nao muwafundishe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia niwaambie, kuna kipindi ambacho unahitaji kuombea mtoto, bali kuna kipindi ambacho unafundisha mtoto wako namna na jinsi ya kujiombea. Kuna kipindi unaweza kubeba imani ya mtoto, bali kuna kipindi kinafika inabidi ufunze mtoto wako kuwa na imani ndani ya Mungu wa mama yake ambayo mmemwamini na mkamtumikia katika jina la Yesu. Ndicho kitu nawaambia ya kwamba njooni muombe, lakini baada ya kuomba wafundisheni binti zenu namna na jinsi ya kujiombea. Wafundisheni binti zenu namna na jinsi ya kumpenda Mungu wao binafsi katika jina la Yesu. Ndio maana nakwambia mama ni mwalimu, sio tu mwalimu wa mambo kuhusu nidhamu na mambo mengine, pia ni mwalimu kwa mambo ya kiroho. Wewe unastahili kufunza watoto jinsi ya kuomba. Wewe unastahili kufunza watoto jinsi ya kusoma neno. Wewe unastahili kufunza watoto jinsi ya kutoa sadaka. Ni wewe unastahili kufunza watoto jinsi ya kujibeba katika nyumba ya Bwana. Jina la Bwana ibarikiwe. Hebu soma hiyo, soma hiyo.
Wafundisheni binti zenu kuomboleza.
Yes. Aha.
Wafundisheni kila mmoja na mwenzake maombolezo.
Ehi. Unaona? Haya maombolezo wametuambia ni magani? Ni maombi ambayo waliyaomba kwa ajili ya nchi yao ambayo ilikuwa imekuwa ukame na uhame. Lakini Mungu anawaangalia hao wamama, anasema haijatosha, sababu mkiomba nyinyi tu na watoto wenu wako nje ya Mungu bado wataangamizwa. Ili wasiangamizwe, waite na wao muwafundishe, nao wajue kujiombea jinsi nyinyi mnavyoomba katika jina la Yesu. Bwana kupe neema wewe mwanamke ya kufundisha watoto wao jinsi ya kumcha Mungu, jinsi ya kumtumikia Mungu na jinsi ya kumheshimu Bwana katika jina la Yesu. Mungu awape neema. So msikae tu na watoto, unamtuma kwa duka anarudi, anaenda shule anarudi. Imagine mpaka mtoto wa standard 3 hajui kutandika kitanda chake. Na wewe ni mama, na baadaye unasema eti hey, mwanangu umefeli. Bwana Yesu asifiwe. Umefeli. Mtoto wa standard 6 bado unamwoshea chupi, unamwoshea soksi, unamumopia kwa roho yake. Wewe umefeli. Kuna umri inakuja ambayo kazi hizo inabidi zifanye, hata kama naenda kazi inabidi zifanye, sababu yeye ni mama wa boma na ni mume wa mtu. Sasa ikifika hiyo umri, kwa sababu hawajafundishwa, kile ambacho kinatokea, wanadai wafanyakazi, hata kazi za kufanya hazipo. Kwa sababu gani? Hawajui. Juna ya kwamba wengine tukisema ya kwamba wafanyakazi wahamishwe kwa familia, ndio mtajua ya kwamba ile mboga mzee anakula si mama anaipikanga. Ndio mtajua. Mpaka wengine mmewaingiza kwa bedroom watandike vitanda za waume zenu. Hamuoni ya kwamba hii ni aibu? Bwana Yesu asifiwe. Mama anatoa nguo ya juu mpaka ya chini, anawekea mfanyakazi ya oshe. Hebu nikuulize, are you normal? Ni kwa sababu hamjafundishwa. Fundisha watoto wenu. Angalia katoto kamefundishwa kuomba kakiwa kadogo, hata akiwa mtu mzima amemjua Mungu kama baba yake. Hakuna jambo linamtingiza, hakuna jambo linamtisha. Bwana Yesu asifiwe. Nimepatana na mtoto high school, mtoto yani ukimwangalia unafikiri ni mtu mzima, ili hali ni mtoto, bali katika imani ni mzima. Kwa sababu gani? Amejengewa msingi wa imani Na mama yake. Lakini wewe ukikuja ibada, watoto wachunge mbuzi. Ukikuja ibada, watoto umewachia vyombo za kuosha. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika mazoezi ya watoto hawezi kuandaa, waambia kwamba baba, ndio hii pesa ya biscuit, enda ili at least basi abembelezwe na biscuit aende mazoezi. Hauwezi. Na bado unataka huyu mtoto kesho ashinde uganga, ashinde uchawi ya nyumba ya baba yake. Haiwezekani, itamrarua. Sababu imani haijajengwa. Bwana Yesu asifiwe. Imani haijajengwa. Jenga imani ya mtoto katika kumfundisha. Leo hii tuko na mafundisho nje ambao wanakwambia kwamba hakuna mtoto virgin. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna mwanamke virgin. Wengine wanakwambia ukiolewa ukiwa virgin unaenda kuteseka. So kwa hiyo pita kando, uvunje ungo kwanza, ndio uingie wapi? Kwa ndoa. Na wewe mama hauelewi ya kwamba elimu kama hiyo inapeanwa nje, na umenyamaza na yeye. Kuliko mkalishe chini umfundishe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jirani yako mwambie mama ni mwalimu.
Mama ni mwalimu.
Leo ni siku ya wamama, naona wamama wameshtuka. Haya ndio majukumu yenu kwa familia, ingawa wengine mumeyahepa. Bwana Yesu asifiwe. Haya ndio majukumu yenu kwa familia. Mkitaka tuwe na kizazi ambacho kitatingiza ulimwengu, wekeza katika kufundisha watoto. Wekeza kufundisha watoto. Jua ya kwamba una uwezo wa kufundisha mtoto akapata nidhamu ya uwekezaji wa pesa. Bwana Yesu asifiwe. Akapata nidhamu ya kusevu pesa. Lakini imagine hii mambo yote hamjali. Umempea teni bob akikuja amerarua. Unasema eti hey, huyu anafyekanga tu kila kitu. Sasa kwa hiyo aendelee kufyeka kila kitu. Ama kuna kitu naweza fanya. Kuna kitu naweza fanya. Sababu akiendelea kufyeka kila kitu hata kwa utu uzima, ni wale ambao wanakula mshahara tarehe 3 5 mshahara imeisha. So hizi tarehe kuanzia 6 7 anafanya kazi kwa nini? Sababu amejifunza kufyeka kila kitu. Salimia jirani yako mwambie mama ni mwalimu.
Mama ni mwalimu.
Na baba anatoa sheria.
Na baba anatoa sheria.
So wewe mama ndio mwalimu. Wakati baba anakuja anatoa sheria, anasema ya kwamba kwa hii nyumba kila mtu saa 1 au amefika hapa nyumbani. So mama inabidi uende nyuma ya pazia, uwaeleze, uwafundishe ya kwamba kwenda kwa jirani si mbaya, lakini saa 1 ikupate wapi? Hapa nyumbani. Sawa, baba yako ni mkali, atakuchapa. Na baba yako ukiendelea kumkasirikisha ile school fees hatalipa. Hayo ni mafundisho ya mama. Lakini leo hii tuko na wamama ambao wanasapoti uovu ya watoto. Mzee akiuliza mtoto ako wapi, wewe unasema eti nimemtuma, na hakuna mahali umemtuma, na bado unaandika message eti akikuuliza useme ulikuwa kwa nani, ushindwe na ulegee. Unaua, hautengenezi mtoto. Unaua. Mama kazi yake ni kufundisha, si kusapoti uovu na uongo na ujanja na ujambazi ya mtoto wako. Mwingine ukimletea ripoti ya mtoto wake anakasirika, anakwambia hey, unamuonea. No, mama mzuri anachunguza kwanza, uangalie. Bwana Yesu asifiwe. Piga kelele, sema mama ni mwalimu wa mtoto. Sema ee Bwana, ninaomba rehema ya kuwa mwalimu, ya kufundisha na kuelekeza watoto wangu katika jina la Yesu. Jipigie makofi mazuri kwa jina la Yesu. Hii mambo ni mengi, lakini acha nikuonyeshe hii mfano. Si mnapenda kutumia hii Proverbs 31? Mnasemanga ni ya hamjawahi jua ni ya wamama ni ya gani? Bwana Yesu asifiwe. Mnapenda kuitumia Proverbs ngapi? Mkisema sasa tuangalie verse 1, nitakupa kujua hii Proverbs ni ya nani. Proverbs 31 verse 1. Hii ni akina nani? Inasemaje Shadi? Wewe ndio tulikuwa tunasoma na wewe.
Proverbs chapter 31 verse 1 nasema, misemo ya mfalme Lemueli, usia wa mama yake aliyemfundisha.
Yes. Sikia, hii ni msemo ya mfalme Lemueli ambaye anasema nini sasa? Anasema mafundisho.
Ambaye mama yake alifanyaje? Alimfundisha. Hiyo ndio nyinyi mmebadilisha kuwa Proverbs ya wamama. Bwana Yesu asifiwe. Ni mama ambaye anashauri, ni mama ambaye anafundisha kijana yake. Naona sema eti kijana afundishwe na baba. Hapa huyu mama amekalisha kijana yake. Bwana Yesu asifiwe. Anamfundisha, anamwambia mambo, anamuelekeza katika mambo. Hadi ukisoma hii Proverbs anamwambia mpaka dada mwenye anaweza oa akawa faida maishani mwake. Lakini wewe umenyamaza. Eti shule watawafundisha. Imagine mpaka mtoto hajui kunyoa ndevu zake. Na umesema kwamba shule watawafundisha. Jina la Bwana libarikiwe. Si ukae hata katoto kaambie, kaonyeshe, kafundishe. Watoto hawajui kukaa na ni watoto wasichana. Wafundishe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wamama, msilegeze kamba, kesho tutaumia. Kesho tutaumia. Hebu soma hiyo. Verse 2.
Verse 2 nasema, sikiliza e mwanangu.
Yes. Sasa huyu ni mama anaongea na mwanaye. Na wewe unaongea na mwanao kwa njia gani? Mumewatelekeza mkawaacha. Kwanza especially wale ambao mmezaa wenda kasichana kapekee. Bwana Yesu asifiwe. Unakaonanga mama kuanzia kwa kucha hadi kwa nywele. Sikia nikwambie, ndio hatujakataa ni mama, lakini kuna nidhamu, kuna maisha anastahili kuwa nayo. So pita huyo mama, lea mtoto, fundisha mtoto. Ona huyu mama ambao ni kama wewe, amekaa na mwanaye, anamwambia nini?
E mwanangu wa tumbo langu.
E mwanangu wa tumbo langu.
Sikiliza e mwanangu.
Yes.
Wa nadhiri zangu. Usitumie nguvu zako kwa wanawake.
Sikia, huyu ni mama anazungumza na mwanawe. Usitumie nguvu zako kwa wanawake. Hajangoja jirani azungumze na mwanaye, yeye amekaa sababu ameona mwenendo wa kijana yake, wenda anatumia nguvu zake kwa wanawake. So anamwambia mwanangu, usitumie nguvu zako kwa nini? Kwa wanawake. Na wewe unaangalia tu jinsi mama inaenda kama Mungu, umenyamaza kuongea. Eti ukiongea atahama nyumbani, ukiongea atajinyonga. Huyu ni mama kama wewe, but alikaa na kijana yake.
Uhodari wako kwa wale wanaoharibu wafalme.
Imagine, usitumie uhodari wako kwa wale wanaoharibu ufalme. Kumbe kuna watu ambao kazi yao ni kuharibu watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu mama anamuonya mtoto wake. Tuendelee.
Ewe Lemueli, haifai wafalme kunywa mvinyo, haifai watawala kutamani sana kileo.
Usikia wewe hizi vitu umeziacha, eti pasta atamhubiria. Bwana Yesu asifiwe. But huyu mama anahubiria kijana yake. Anamwambia haifai wafalme kunywa mvinyo au kupenda kileo. Huyu ni mama anaona ndani ya kijana yake ufalme. So anamwambia wewe mtoto, wewe Mungu amekuleta sio tu kuwa mtoto, kesho utaongoza taifa, kesho utawaongoza watu. Lakini anamwambia haifai mfalme apende kileo au apende mvinyo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mama ambaye alijua majukumu yake katika familia ya kufundisha watoto. Ukitaka kuachia hapo, mengine mtajisomea. Bwana Yesu asifiwe. Mengine mtafanyaje? Mtajisomea. Mtajisomea. Lakini zingatia jambo hili. Mtoto wakati anakuwa mjinga, hata Biblia haimuhitanishi na baba, inamuhitanisha na mama. Mumewahi jua hilo? Ndio maana Biblia inasema mtoto mpumbavu ni mzigo wa mamaye na mtoto mwerevu ni furaha kwa baba yake. Why hawezi kuwa mzigo wa baba? Ni kwa sababu baba si mwalimu. Sasa mwenye amefeli ili huyu mtoto awe mjinga sio baba, ni mama. Sababu mama hajatumia ile neema, hajatumia ile kipawa ya ualimu ya kuelimisha mtoto ambaye amepewa. That is why mtoto mjinga anakuwa mzigo ya mama. Lakini angalia kakipita mtihani. Baba ndio siku ya nakwambia eti twende na wewe town. Alafu kila mtu akipatana anamwambia eti unajua huyu amekuwa namba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kakikuwa kajinga, Anakwambia wewe na mtoto yako si wake tena. Mjue mahali mtaenda. Mjue jinsi mnabebana. Amekuwa wako si wake. Sababu mwenye amefeli sio yeye, ni wewe. Sema amen. Amen. Majukumu ya pili ya mama. Ngoja imeenda. Mama hutoa faraja. Mama hutoa faraja kwa familia. Mama hutoa faraja kwa familia. Mama Samaki. Mama anatoa faraja kwa familia. Mama anatoa faraja kwa familia. Hata Faraja ni mama. So unaona walimuita Faraja. Faraja ni mama. So anatoa faraja kwa familia. Wakati unaona familia inatapakaa, imesambaratika, elewa ya kwamba shida kubwa iko kwa mama. Haujajua jinsi ya kutoa faraja. Mama anatoa faraja. Mama anatoa faraja kwa familia. Lakini kushangaza jambo hili, hata Mungu akija kukufariji wewe ambao umevunjika moyo, ambaye umelegea, hakufariji kama Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa Mungu Mama angetuma kwako. Mungu anakufariji kama mama afarijie mwanaye. So hakufariji kama Mungu Baba. Lazima avae kiatu ya mama akikuja kukufariji. Sababu faraja hizo haziko ndani ya baba, aliziweka ndani ya mama. Narudia, mama anatoa faraja. Mama anatoa faraja. So faraja hizo haziko ndani ya baba. Sio kwamba baba hawezi fariji mtoto, anaweza kufariji, but faraja ya baba haina neema, haina mguso, haina nguvu. But faraja ya mama ina nguvu. Ndiyo maana mtoto anakuhitaji. Wakati amefeli mtihani, anahitaji kusikia sauti yako. Sababu kwa baba inatoka sheria. Sheria gani? Ikimwambia kwamba hii school fees yote nimelipa, hii ndio ujinga unaniletea. So akikuja kwa mama nawe bado namwambia the same na baba, huyu mtoto ataenda wapi? Inastahili ya kwamba akitukanwa kwa baba, akikimbilia kwa mama, mama anamkumbatia, anampa faraja. Anamwambia mwanangu usijali, wewe unaweza. Ni leo tu, but kesho kuna jambo jipya litatokea katika maisha yako. Hiyo faraja inahitajika. Ni sehemu leo kuna faraja wazee tunahitaji kutoka kwa wake zetu. Bwana Yesu asifiwe. Usipokee mwanaume kwa sababu amekuja na kari ya bagi ya nyama. Hata kesho akikuja kwambia sijapata, fariji huyu mwanaume. Mwambie wewe ni jembe katikati ya wanaume wote. Wewe ndio mwanaume, ama wengine ni masuruali tu. Bwana Yesu asifiwe. Fariji huyu mwanaume. Mhubiri mwingine akasema ya kwamba jifunze kujaza hewa mume wako. Mwambie hata kama hawezi chochote, mwambie kwamba baba unaweza. Kwanza unajua ukivaa ile jinsi na utoke hapo nje, wanawake wanakumezea mate. So wewe tu ndio mwanaume jembe kwa hii boma. Na ninashukuru Mungu kunipa wewe. Najua tutaenda mbali. Unajua akitokea hapo, anasema Bwana Yesu asifiwe. Hata imekataa kutoka kwa mdomo. Wewe Bwana Yesu asifiwe. Umewahi ona mahali umesifiwa na bado unafikiria kurudi mikono mitupu? Inakataa. Hata kama hujawahi fanya kibarua ya ujenzi, itabidi ili ile sifa uimaintain. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninyi mnawadiscourage. Unamwambia unasema eti, hey, wengine ni wanaume, wewe ni longi tu inatembea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mwenye unasema ni longi inatembea, akifikiria kurudi nyumbani, anasema tena leo nitaambiwa nini ingine? Anasema hapana, acha kwanza nikae kae hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Jifunze kufariji hawa wanaume. Wanahitaji faraja. Hebu imagine kama teacher ameenda kaonana na principal na baadaye akamgombanisha. Amerudi nyumbani na wewe unamgombanisha, unataka aende wapi? Bwana Yesu asifiwe. Unataka aende wapi? But wakati unamsoma uso wake kwa umbali, ukaelewa kwamba hayuko sawa, hapo ndio wakati unamkimbilia, unahug yeye, unaambia kwamba baba ya watoto wangu, nimemiss wewe, karibu sana kwa boma, wewe ndio mwanaume hapa. Tengenezea yeye kiketi, mwambie kuna kauji kabebi kamebaki, lakini nimekubali kukupa ndio hii. Bwana Yesu asifiwe. Akunywe kauji ka mtoto basi. Jina la Bwana libarikiwe. Si mtoto ni wake na uji ni yake. Unamnyimia nini? Pea yeye. Kama chai haipo, pea yeye kikombe moja.
Aigongi. Naomba kwamba baba, mbona leo hauko sawa? Nini mbaya? Nakwambia kwamba leo kimeumana. Imekuwaje? Nimechapa mtoto wa nani na akapoteza fahamu. So wakanilemea kwamba nimeua mtu. Akamwambia hapana, hiyo ni bahati mbaya. Mimi najua wewe hauchapangi mtu. Hiyo ni bahati mbaya. So jaza yeye. Bwana Yesu asifiwe. Fariji yeye. Sababu hiyo faraja inahitajika. Lakini unaonaje? Amebangaiza kama Rogers huko, pikipiki kamsumbua, amerudi nyumbani, unaambia eti, unajua hatuna chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Eti unajua hata ile sukari ya jana haijatosha, nimeenda huko kwa Filipo nikachukua 1 kg. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua hakuelewi. Sababu vitu zenye naongea ziko out of topic. Alitarajia kwamba umkaribishe. Mwambie kwamba daddy unaonekana kuchoka. Mwambie yenyewe nimechoka. Mwambie basi enda kwanza uoge ndio mimi nakusongea kwa ugali. Aende kwa bafu aoge na baadaye kaugali kapata. Unajua akikula hautamuuliza ni nini imetendeka, atakwambia. Kwa sababu ile faraja unamupa. Juu ya kwamba wanaume wengi hawawaambii siri zao. Kwa sababu gani? Hamuwapi faraja. Bwana Yesu asifiwe. Because akikwambia unatumia hiyo kumjaji, unatumia hiyo kumkondemn. Lakini ile environment tumetengeneza si environment ya kujifungua, ni ya kunyamaza tu. Sema haleluya. Hatuko kwa wanaume, leo ni siku ya wamama. Sema haleluya. Isaiah 66, Isaiah 66 verse 13. Alafu tutarudi juu kidogo tusome 11 na 12. Isaiah 66 verse 13. Tusome verse 13 na turudi juu tusome 11 na 12. Alafu tuombe. Leo siku ya wamama imekamilika kwa jina la Yesu.
Isaya 66 verse 13 nasema, kama mama anavyomfariji mtoto wake,
Yes. Kama mama anavyomfariji mtoto wake,
ndivyo nitakavyokufariji wewe.
Sikia, huyo ni Mungu Francis anaongea. Anasema kama mama anavyofariji mtoto wake, ndivyo jinsi nitakavyokufariji wewe. Inamaanisha nini? Mungu akija kutufariji ana copy paste kwa mama. Ndiyo ile faraja mama naitoa kwa mwanaye, ndiye analeta kwako. Inamaanisha mama anastahili kuprovide faraja, sio makemeo yale yenye mnafanya. Unaangalia mtu unasema ati umbwa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa imagine tunakuwa na kaumbwa bungeni. Bwana Yesu asifiwe. Kenye kana. Ndio maana unaona wanarukiana viti zetu zenye tumenunua, wanavunja kila kitu, wanaharibu kwa sababu hamjawafariji, hamjawafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Na bado unasema eti oh, huyo mbunge ana tabia mbaya. Hana tabia, wewe ndio mama yako ulifeli. Hawezi fanya hivyo mwenye amefundishwa, haiwezekani. Ametuambia ya kwamba yale mafundisho ya mama akitembea, Bwana Yesu asifiwe, yatamuongoza. Akilala yatamulinda, akiamka yatazungumza naye. Unaonaje akiwa bungeni na alifundishwa yale mafundisho inazungumza na yeye, inaonyesha kwamba vitu kama hizo ziescape kwanza, uone zinaenda wapi. So hautampata kwa vitu ya upumbavu kama hiyo, but kwa sababu wamama tumefeli katika familia, ndio maana watoto wetu wanalia. Unaangalia msomi, vitu zenye anafanya ni ujinga na upumbavu. Kisa na maana alisoma, but alinyimwa mafundisho ya mzazi wake, alinyimwa, hajafundishwa vizuri, na wengine hawajapewa hiyo faraja. That is why tuna watu ambao ndani yao hawana upendo. Anakufanyia chochote na kufanyia bila kuhisi ya kwamba wewe ni mwanadamu, sababu hiyo upendo hajaonyeshwa, hiyo faraja hajapewa, so ndani yake hana upendo hata kidogo, sababu hajaonyeshwa hata yeye upendo. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi huwa ninasema Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume ambaye ameonyeshwa upendo na akaonyeshwa faraja na mama yake, one, ndani yake kuna kupenda mama, na kama kuna kupenda mama, hautamlazimisha kupenda mke wake, sababu ile ni automatically ndani yake, sababu ameikunywa akanyonyeshwa hiyo, akazamishwa kwa hiyo, ndani yake ni automatically kumpenda mke wake. Sasa huyu anaweza kajizuia kwa wanawake wa nje. Kwa sababu gani? Anaona kwenda nje anavunja heshima ya mama. Jina la Bwana libarikiwe. Anavunja heshima ya mama.
So mama ana provide faraja ndani ya maisha ya mtoto na ndani ya familia. Kuna faraja inaletwa na mama. Soma, soma, soma hii tutoke hapo.
Anamaliza akisema, nawe utafarijiwa huko Yerusalemu.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni 13. Sasa turudi 11.
11 nasema,
Yes.
kwa kuwa mtanyonya na kutosheka katika faraja ya matiti yake.
Sikia, mtanyonya na kutosheka katika faraja ya matiti yake. Huyu ni Mungu. Lakini anasema nitawafariji kama jinsi mama afarijie mtoto wake. Inamaanisha ndani ya matiti ya mama kuna faraja. Ndiyo maana ukikakumbata kale katoto na ukanyonyesha, naonanga kwa sifa. Ukimnyonyesha unaona analeta na kidole anaweka kwa mdomo. Sijui kama mnaonanga hizo vitu. Mwenyewe unaona anaanza kukuguzaguza uso, mwenyewe anakuguzaguza nywele, kakinyonya. Sababu ndani ya hiyo matiti kuna faraja. That is why huwa nina advice na wale ambao mnafanya kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Ukitoka kazini, break ya kwanza isiwe jikoni. Beba kwanza katoto kako. Kajulie hali. Acha kafiri kifua ya mama. Acha kahisi hiyo kumbato ya mama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo kumbato inaamini kitu ndani ya maisha ya mtoto. Inatafsiri kitu ndani ya maisha ya mtoto. Ndio maana wengine tumewatelekeza watoto hadi msichana wa kazi ndiye anamuita mama. Na mama mwenyewe anamuita auntie ama anamuita kwa jina. Na baadaye nyinyi watu wa uzunguni mnaona mmefaulu, mmefeli. Jina la Bwana libarikiwe. Mmefeli. So hatuwezi kuwakataza kufanya kazi, but zingatia ya kwamba ukitoka kazini, beba mtoto wako, acha afili mama. Hiyo mambo ya kukimbizana na majikoni na kasukumia huko, kakaa na mfanyakazi kwa TV, tena ukimaliza usingizi imekulemea, ni kwenda tu kulala. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, hebu soma tena tunamaliza.
Anasema, kwa kuwa mtanyonya na kutosheka katika faraja ya matiti yake,
Yes. Mtanyonya na kutosheka katika faraja ya matiti yake.
mtakunywa sana na kufurahia wingi wa mafuriko ya ustawi wake.
Mtakunywa sana Yes.
12 nasema, kwa kuwa hili ndilo asemalo Mwenyezi Mungu, nitamwongezea amani kama mto, nao utajiri wa mataifa kama kijito kifurikacho.
Yes. Yes.
Utanyonya na kuchukuliwa mikononi mwake na kubembelezwa magotini pake. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unaona umuhimu wa mama katika familia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sasa unaweza elewa wakati Samson aliwekwa hapa kwa miguu ya Delila, aliongea kila kitu. Sababu faraja iliingia ndani ya Samson, amani ikaingia, akaona hakuna kitu anaweza kumficha. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio wametuambia atatuweka magotini pake na ataachilia amani kama mito. Tukiwa wapi? Magotini pake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ya kwamba mruhusu nimalize nikisema hivi, mama, hii miguu haujapewa tu kutembea. Siku moja wekako huyo mzee awekeko kichwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Uone kama pointi haitaingia. Sikudanganya, pointi itaingia. Umwambie Yesu afunge. Pointi itaingia. Pointi itaingia. Shida ni wengine wanasema eti ho na watoto wako hapa. Hebu nikuulize, unaharibu nini mzee kulala tu hapa watoto wakiwa, shida iko wapi? Si watoto wanajua nyinyi ni wanandoa. Mimi namwambia my wife, hao watoto walitupata na watatuacha. So kwa hiyo wasituvuruge, watuachie mambo yetu na wao waishi mambo yao. Jina la Bwana libarikiwe. But sijawapea license ya kufanya mambo ya aibu mbele ya watoto, lakini kukisi mke wako mbele ya mtoto ina aibu gani? Hata hizi kisi wanaziona kwa TV. Wamewahi fanya maandamano. So watafanya maandamano kuona kwamba unakisi mume wako. Watafanya maandamano ukimkulisha donge la ugali mume wako. Bwana Yesu asifiwe. So akikaa hapa watafanya maandamano. Kwanza wangu nilikaa hapa kwa Pastor Joy usiku ya harusi, kwanza wao wakiona, na ndio walitupea maua. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa naona sema tu, unajua tungoje kwanza watoto walale ndio mkisi. Hiyo sasa kiliungua.
Kiumana. Bwana Yesu asifiwe. Wamama mwelewe kwamba mmebeba faraja ya familia, mmebeba amani ya familia. Hii amani muiachilie, hizi faraja msiachilie katika familia. Kuna familia ambazo hazina amani, na lengo ni kwa sababu mama hajacheza kama mama katika familia, hajacheza kama mama katika familia. Wise man, hata kama mnazeeka, mapenzi hayazeeki. Narudia, hata kama mnazeeka, mapenzi hayazeeki. Sio msitelekezane na kuangaliana, mtu anapita kona hii, mwingine anapita kona hii, eti tupatane church. Ishindwe na ilegee kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Si ndizo vitu ambazo mnaishi? Imagine kuna mwanaume tu leo hii ukimhug, hey, anasema maombi imejibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili anakuja kutoa ushuhuda. Kuna mama akikisiwa tu Jumapili anakuja na sadaka ya shukrani. So na wewe umeniweka mimi mchungaji, eti niombe, eti habari ya iko katikati yao ivunjike. Hiyo maombi sifanyi. Sema haleluya. Sema amen. Mungu abariki wa mama katika jina la Yesu. Ili neema iwe juu yenu katika jina la Yesu. Msababishe amani katika familia, mulete faraja katika familia, muelimishe watoto katika jamii kwa jina la Yesu. Bwana awape neema hiyo kwa jina la Yesu, awape uwezo huo katika jina la Yesu. In the name of Jesus, ninawaombea afya katika jina la Yesu. Nawaombea kuishi miaka mingi katika jina la Yesu. Isiwe miaka ya mateso, isiwe miaka ya maumivu, bali iwe miaka ya amani, iwe miaka ya furaha katika jina la Yesu. Chochote ambacho Ibilisi amekiandaa kuharibu moyo wako wewe mama, nakipinga katika jina la Yesu. Hiyo silaha naiharibu katika jina la Yesu. Bwana akulinde wewe mama, Bwana akutunze wewe mama, ubarikiwe wewe mama katika jina la Yesu. Hautaacha watoto yatima. Natangaza Bwana akupe neema ya kuishi, uwalee watoto wako, uone mafanikio ya watoto wako, ushuhudie ushindi wa watoto wako, ufurahie baraka za watoto wako katika jina la Yesu. Nani aseme amen? Pigia Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Mungu awabariki wa mama. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Wamama, happy Mother's Day. Mungu awabariki na Mungu awalinde katika jina la Yesu. Leo ningekuwa nimejiandaa vizuri ningewaimbia. Nilikumbushwa jana na mtoto wangu usiku. Na niliambia wale wananikumbusha, hawajanikumbusha mapema. Ningewatungia kawimbo kama mama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado tungali na nafasi. Sema amen. Si Mungu awabariki sana. Baba Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya wamama hao. Uwalinde. Na wale wote ambao wanajiandaa kuwa wamama, walindwe na nguvu zako. Wasiharibiwe na chochote. Hakuna silaha yoyote itacorrupt mioyo yao. Hakuna silaha yoyote itacorrupt mawazo yao. Nakemea kila uharibifu ambao umetungwa na kutengenezwa kinyume na mama katika jina la Yesu. Uharibifu huo uharibike katika jina la Yesu. Uwape afya, uwape utulivu, uwape neema na kibali ya kuweza kufanya yale ambayo umewateulia kuyafanya katika